Baada ya kuibuka kwa mzozo kuhusiana na mkataba ama kusaini kwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ambaye mzizi wa fitina ulimalizwa hiyo jana na tukafikiri kwamba kila kitu kimekwisha. Hii ni mara baada ya peji rasmi ya Instagram ya wekundu hawa wa Msimbazi Simba kuweza kutangaza na kuweka picha ikimuonesha Mohamed Hussein akisaini mkataba huo. Lakini mara baada ya kumalizika kwa hilo, Heri Mzozo ambaye yeye anajiita ni meneja wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ameweza kufunguka masuala kadhaa na mengi yakionekana kuwemo kwa utata kwenye usajili huo, lakini pia kusaini kwake kwa mkataba kuna utata umejitokeza, na utata huo ni upi? Basi ninazo taarifa na nimezinyaka, niko tayari kuweza kukujuza. Karibu, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana, endelea kuwa hapo. Taarifa nyingine nyingi zingali bado zitakufikia popote pale ambako wewe upo. Meneja wa Tshabalala akizungumza kuhusu mkataba aliongeza Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Heri Mzozo, na mnukuu hapa anasema, mimi sikuwepo huko, sina taarifa hizo, nimeona kwenye mitandao ya simu, ila nimempigia, atakuja niongee naye kuhusu ofa za nje ya nchi, amesha sign tayari. Unadhani tunaweza kuendelea na mambo hayo? Tunachoka na wachezaji wetu wa Kitanzania. Sometimes viongozi wa timu zao wana nguvu kuliko sisi tuliowalea. Mimi siwezi kuongea sana, nitakuwa kama namlaani Tshabalala. Kuhusu kuwa meneja wa Tshabalala, mimi sio meneja wa Tshabalala, mimi ni mlezi wa Tshabalala, sina mikataba ya umeneja. Watu wanaelewa vibaya, mimi nimemlea Tshabalala tangu akiwa mdogo. Tshabalala ana baba yake mzazi kamlea, na mimi nimemlea kwenye mambo ya mpira. Kuhusu Tshabalala kuwa na meneja mwingine, anasema Tshabalala hana meneja mwingine, mimi nilisimama kama meneja, lakini sio kwamba tumeingia mkataba. Ikifika hatua Tshabalala akasaini huko bila mimi, itakuwa kinyume cha sheria. Sijamwekea vitu vya kumbana. Mimi Tshabalala ni mwanangu. Haya nilikuwa namsikiliza na kuweza kufuatilia yale ambayo aliyazungumza Heri Mzozo kwenye sakata hili linaloendelea. Kwa hiyo unaona picha halisi inayokuja hapo ni kama kuna sintofahamu fulani hivi imejitokeza ambayo kwa kiasi kikubwa unaweza usielewe ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimechukua nafasi, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kutazama lakini pia kufahamu undani wa hili linaloendelea, na unapata mgagasiko kidogo kwamba inawezekana kukawa kuna makubaliano ambayo hayakukaa vizuri, na ni kwa nini Tshabalala afanye hivi. Unaweza pia ukaniandikia kwenye maoni yako hapo, nipo tayari kuweza kuona namna gani ambavyo mchango wako kwenye hili unavyoenda kutazamia, lakini ni kama kuna jambo ambalo halijakaa sawa ama sintofahamu kwa upande wa Tshabalala pamoja na huyu Heri Mzozo anayejiita mlezi wake, lakini pia meneja wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Yote kwa yote, karibu sana, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kunifuatilia kwenye taarifa zingine mbalimbali. Juzi uko wapi na ni taarifa gani hasa natamani kuweza kuifahamu kwa undani.